Kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, Biblia inasema,
The book of Isaiah 42 verse 22.
lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
But these people are the ones that have been stolen. And
wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Tutakwenda kuangalia mtu anakamatwaje ufahamu wa rohoni.
And we're going to see of how a person can be captured as spiritual minded.
Yako majini mengi sana ambayo yamemwagwa na shetani kwenye makanisa ya kiroho.
There are so many demons that were released by Satan in the spiritual churches.
Na watu wasipokuwa waangalifu, ndio maana wameharibiwa fahamu zao za kiroho, wakabaki wanashindana katika mwili wa damu na nyama.
And the most people have been destroyed is their spiritual mindset. Now they are fighting fleshly.
Hata vita vikitokea,
Even when the battle takes place,
wanaangalia katika mwili, na wakati Biblia inatuambia tunashindana katika roho.
they look physically instead of things spiritually.
Kwa hiyo hakuna mtu anayekwenda mbele za Mungu
Now there is nobody going in the eyes of God or before God
na kujua kwa nini vita hivi vimetokea ndani ya kanisa,
and ask, why is the battle happening in the church?
kwa nini faraka hizi zimetokea kwenye uongozi.
Why is this conflict in the leadership?
Lakini wanaangalia katika mwili, nani aliyeleta matatizo, nani aliyeleta makosa, wanaanza kuhukumu katika mwili. Baada ya hapo sauti ya Mungu inaondoka katikati ya kanisa.
They focus in flesh, who brought all this trouble, and they judge according to that.
Kumbuka, si kila tatizo linalokuja kanisani
Remember, it's not the problem that comes to church, it's to punish you.
ni la kukuangamiza. Mengine yanaruhusiwa ili kanisa lipande kiroho kumjua Mungu zaidi ya kiwango walichokuwa wanamjua mwanzo.
As are being allowed. So for the church to be elevated to know God in another step than before.
Kwa hiyo lazima watu waelewe kiroho kwamba wasipovurugwa fahamu zao, mambo mengi adui hawezi kasogelea katika maisha yao.
People must understand, if their spiritual mindset have not destroyed, the enemy cannot have an opportunity.
Majini haya ambayo wanapata nafasi katika makanisa mengi ya kiroho,
These demons that have opportunity in the most spiritual churches,
wanatumiaje njia hizo kukamata makanisa au kuyaharibu makanisa ya Mungu?
how do they use the way to capture churches or mindsets?
Wanainua mawakala wao,
They rise up their agents.
na ni wanadamu kama sisi, lakini utaona wanainuka wanaanza kudhihaki kazi ya Mungu.
It's a human being like you and I. But you're going to see them rising and start making jokes of the work of God.
Wasomaji wa Biblia mnakumbuka hata wakati wa Nehemia, wakati anaanza kujenga ukuta uliokuwa umebomolewa wa kazi ya Mungu,
You remember the servants of God, Nehemiah, when he was building the wall of God.
waliinuka watu wakaanza kudhihaki ile kazi ya Mungu, wasema hata mbweha akipita tu akikanyaga hivi naanguka.
There rose some people that came and start saying, making joke of the work of God. He said, if any dogs can kick this wall and make it fall.
Ni roho zinazopambana na kazi ya Mungu ili kazi ya Mungu isistawi.
As a spirit that are fighting with the work of God for it to not be developed.
Na wengine wanakamatwa kwa njia ya zawadi.
And some of them have been captured through gifts.
Wanaangalia udhaifu wako, tatizo lako ni nini. Kama tatizo lako ni maskini, watakupiga na maneno ya maskini kwamba na wewe ni mtu wa kuendelea. Hata kama utalima, sema hata wewe naye ni mtu wa kusaidika. Kwa hiyo wanawapiga na maneno ili kuharibu ufahamu wako wa rohoni.
They're going to take your weaknesses to criticize you. If you're poor, they're going to tell you you cannot be helped. So they're going to take that and they use words to kill you spiritually.
Kikushindwa huko, kama ni mtumishi wa Mungu, wanatafuta shida alionayo,
Once they can't capture you over there, if you're a servant of God, they're going to search for the trouble or problem you may have.
maana wanamsumbua akiomba na haribu mambo yao.
Because you're disturbing them with your prayers.
Kwa hiyo wanakuja wanaangalia una shida gani.
So they're going to come. They're going to look to see what the problem you have.
Kama shida yako ni pesa, wataleta pesa, zawadi.
If your problem is money, they're going to bring you money, gifts.
Kutoka hapo utaona ghafla ufahamu wako unaharibiwa.
But from then you're going to see immediately your mindset's going to be destroyed.
Na watumishi wengi katika hali ya chini, unapopata pesa ama zawadi yoyote huwa hawaombi sana sana, ni kubariki tu, ni kubariki tu. Sasa wewe omba wakati mwingine ili ujue zawadi ile imeletwa kwa kusukumwa na Mungu huyo mtu, ama anasukumwa na kuzimu ili aje aharibu huduma.
Most servants of God, once they're still poor, when people bring money or gifts, they don't pray. They just bless. Sometimes you need to pray for you to know it's God sent those people or they were brought by hell.
Kama ni mwanamke amechelewa kuzaa
If it's a woman that have been late to conceive and they stand well spiritually,
na amesimama vizuri kiroho, wataanza kumwandama na kumpiga, wanamwambia wewe unajifanya wa kiroho, mtu mwenyewe hujazaa.
they're going to start hitting her with words. You pretend to be a spiritual person, but yet you have not conceived.
Kama ni mwanaume anamwambia wewe ni kama mgumba tu, mbona hujamzalisha mke wako?
If it's a man, they're going to tell him you don't have power because your wife have not yet conceived.
Ili mradi wanatupia maneno ambayo yataumiza moyo wako. Ukishaumia wanakamata ufahamu wako wa kiroho.
They're going to throw these words as long as you're going to get hearts for them to capture your spiritual mindset.
Nina habari njema, Mungu anakwenda kukufungua jioni ya leo ufahamu wako.
The man of God have good news. God is going to set free your mindset this evening.
Wengine hata ni viongozi wa nchi walishakamatwa fahamu zao pale wanapokutanika kwenye makutaniko yao na kuongea, hasa pale ambapo wanawasifu watu wengine wanakuinua, kumbe wanakuinua kipepo. Kutoka hapo wanaharibu fahamu wako.
Some of them, they are government leaders. When they meet for their meetings, some people, they're going to praise you, but not for good ways, not for with good intention.
Kwa hiyo wanafunga fahamu hata za viongozi wa serikali.
So they bind even the mindset of the government leaders.
Unaona kiongozi ni mzuri, ana ufahamu mpana, ana uongozi mzuri, anatekeleza kila kitu, lakini baada ya muda anasifiwa sifiwa, unaona anaanza kufanya mambo ya ajabu.
We see a leader with good mind doing good things. After some time, they're going to praise that person, and after that, they're going to destroy him completely.
Nguvu ya Mungu itakapopita hapa, Mungu analiangalia pia taifa, maana Mungu amekusudia mema juu ya taifa.
When the power of God is going to pass on this place, God is seeing also the nation because He tends to do good things for this nation.
Na watakuwa wanafunguliwa na viongozi mahali popote walipo. Wao wananisikia ama hawanisikii, watafunguliwa, wabaki wamtegemee Mungu na wafanye mambo vizuri kama Mungu anavyotaka.
God going to set free our leaders, even if they listen to the man of God, Bishop Elibariki Sumbe, or not. God going to pass through them.
Na makanisa mengi, kwa nini umaskini umetokea Tanzania?
Why we see poverty most in the spiritual churches?
Kwa sababu makanisa mengi yameacha kusimama kwenye nafasi ambayo Mungu aliwaitia.
Because most churches are not standing on the place that God have called them for.
Maana kanisa linaposimama kwenye nafasi,
Because once the church stand on their position to what God have called them for,
kile ambacho Mungu amewaitia, Mungu analetaga ufunuo ama mafunuo.
God brings vision or revelation.
Na kila kanisa Mungu anajifunua anavyotaka.
And each church, God reveals himself or how he wished.
Kwa sababu Mungu ni mkuu wa kanisa.
Because God is a master of church calling.
Kanisa likisimama kwa uaminifu kwenye nafasi, Mungu anajifunuaga kwa watakatifu wake, kwa watumishi wake.
Once a church stands faithfully in their position, God reveals himself to his holy ones and the servants.
Na anapojifunua, kwa sababu tunashindana katika roho,
And once he reveals himself, because we fight spiritually,
ni marufuku, maana wewe sio mwanasiasa wa kwenda kueneza hayo maneno kule nje.
you're not a politician person, you can't go and spill the words outside.
Yale anayoyafunua mnakaa kwenye maombi.
What he review, you're going to take time for prayer.
Na watu wanapoomba, baada ya muda unaona mabadiliko yanatokea.
And once people pray, after some time, you see changes happens.
Mungu anaangalia ni nani anayesimama mahali palipobomoka ili apige. Adui alikusudia kubomoa.
God is going to look to see who stand on the broken place for him to be able to intervene.
Ndipo ingekuwa ni uponyaji mkubwa wa kanisa, wa nchi.
It could have been a huge healing for the church, for the country.
Ndipo utajiri ungetokea mkubwa, maana watu wamesimama kwenye nafasi zao.
Then wealthness could have happened highly because people stand on their position.
Shetani anadili na wana wa Mungu kuharibia ufahamu.
The enemy deals with the children of God to destroy the mindset.
Ukivurugwa ufahamu wako wa rohoni, wanaweza wakaingiza maskini, wanaweza wakaingiza magonjwa,
Once your spiritual mindset have been destroyed, they can place sickness.
wanaweza wakaingiza madeni, wanaweza wakaingiza kukataliwa.
They can place death. They can place rejection.
Ufahamu wa rohoni ni muhimu sana.
Spiritual mindset. It's very important.
Nataka niseme utafunguliwa ufahamu wako.
I want to tell you, you're going to be delivered your mindset today.
Mtu yeyote aliyefungwa fahamu
Any person that is bound mindset,
anaweza akawa analia na kuomba
he can be weep and pray.
akifikiri ndio atabarikiwa.
They think that is the way of being blessed.
Haiendi hivyo.
No, it doesn't work like that.
Ukiwa umefungwa fahamu, lazima upate mtu wa kukufungua fahamu.
Once your mindset is bound, you must get a person to deliver you from it.
Na huyo mtu ni Yesu Kristo, yuko hapa.
And that person is Jesus Christ, and he's here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukifungwa fahamu, hata kama una maono, una ndoto, unaweza ukashauri mtu mwingine akafanikiwa, wewe ukabaki pale dormant.
Once your mindset is bound, even if you have visions, you have goals, you can advise another person and be success, but you stay there.
Unaweza ukasoma chuo kikuu, una degree, una elimu ya juu, lakini nakwambia hivi, una maono, unaweza ukaandika proposal, ukawaandikia watu na wakafanikiwa, wewe ukabaki dormant.
You can go to the university and have a degree and you can write proposal and people get to be successful, but you stay there.
Sijui kama unanielewa kitu nasema.
You remain dormant.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufahamu wa rohoni unaondolewa na majini baada ya kujipanga, wakakusingizia maneno mabaya, wakakuzushia vitu vibaya, ambapo kila mtu akisikia uko tayari kwenda hata kujinyonga unywe sumu.
Your mindset have been removed by evil power, slander you with evil words, and you want to kill yourself because of what they're saying about.
Mpaka mtu aliyenointiwa, mpaka mtu aliyepakwa mafuta. Na mimi nakwambia nimepakwa mafuta kwa ajili ya watu kufunguliwa fahamu zao.
Until a powerful person order for his release.
Yesu ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana.
Jesus is the King of Kings. He's the Lord of Lords.
Amenituma kukufungua fahamu wako.
He has sent the man of God to deliver your mindset.
Ufahamu wako hautafungwa tena.
Your mindset won't be bound again.
Wengine wanatafuta mtaji kwa sababu ni maskini.
Some of them are seeking for capital because they're very poor.
Nina habari njema wewe uliye maskini.
I have good news to the poor.
Nataka nikwambie nina habari njema wewe uliye maskini.
I have good news to the poor.
Kuna watu wametoka walikotoka.
There are some people coming from,
Nimeacha watoto wangu hata chakula hawana.
I left my children with no meal.
Maisha ni magumu.
Life is very tough.
Lakini tumesikia kwamba Mungu anaweza akanionekania.
But we have heard that God can see me through.
Na wao wameomba, wakamwambia Mungu kwenye maombi yao, Mungu mimi naenda, sijui watakula nini watoto, hata nauli ni ya shida, lakini mateso yanayonishika sina namna yeyote, nitakwenda.
And that today they prayed. They told God in their prayers, God, I'm going. I don't know what my children will eat. Even if it's my... But the problem that I have, I don't have either way. I'm going.
Ninakuomba Mungu, nikifika hapo kamata mtumishi wako aseme juu yangu, nitatokaje kwenye maskini?
I'm asking you, God, once I go there, hold your servant to speak about me. For how I'm going to get out of poverty.
Mungu ana habari njema.
God, have good news.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Yesu alikuja maskini ili kuwatajirisha wengi.
Jesus came as a poor man for men to benefit.
My God.
Yes, Christ.
Kuna watu ambao wametoka walikotoka, wamelia usiku, mwambia Mungu, kama hiyo madhabahu ni ya kwako na mimi napita kwenye mambo haya, hakuna mtu wa kunisaidia.
There is some people that they come from where they're coming from. They cry in the night. They say, God, if that altar belongs to you, and I'm passing through this, there is no person to help me.
Unajua nimeachiliwa watoto, baba ameenda kutafuta, hakuna kitu, na kibarua sina.
You know, I have children. I'm going. And I don't have stones.
Anakaa jua ni kali, anagonga kokoto,
The sun is very high, but it's breaking stones.
akitoka jioni mwili wote unanuka jasho.
When it can come out of that, the body is smelling sweat.
Na ni mwanamke bado kijana, anasema maskini mpaka lini?
And he's still young. He says, this poverty until when?
Mungu ananiambia nitakufungua ufahamu wako.
God is telling the man of God, I'm going to open your mindset.
Mungu atakwenda kubadilisha historia yako.
And God's going to change your history.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Yanakwenda kutokea wale walioitwa maskini, anakwenda kuwatoa jaani.
It's going to happen. The people that are poor, God is going to elevate them.
Mungu ndio anahusika na wanadamu.
Is God going to involve with the human being?
Anafanya njia mahali hakuna njia.
He's making a way when there is no way.
Nataka nikwambie, Mungu anakwenda kuonekana kwako,
I want to tell you, God is going to appear to you.
na wengi watarudi kwenye hii madhabahu waje washuhudie, waseme mimi ni yule mwanamke maskini, nilifika mahali nikata tamaa,
And the most people are going to come back to this altar to testify. He said to me, it's me, the poor woman. He went to the point that I gave up.
lakini kuna siku nilikuja hapa, mtumishi wa Mungu akasema maneno yale yale niliyokuwa namwambia Mungu akayarudia hapa.
But there was a day I came here. And the servant of God said, the same word that I was telling God, he repeats them.
Sasa mimi sio yule, mimi nimebadilishiwa jina.
Now I'm not the same person. My name will be changed.
Unakwenda kubadilishiwa jina wewe.
Your name is going to be changed.
Jesus, unakwenda kubadilishiwa jina wewe.
Yes. Your name is going to be changed. Oh, yes.
Sema amina, amina, amina.
Say amen, amen, amen.
Ni ajabu na kweli
It's an amazing, but it's true.
yanakwenda kutokea.
It's going to pass.
Yuko mwenye nguvu hapa, Yesu Kristo aliye hai, amenipaka mafuta, watake wasitake, amenipa agano.
There is a person with a power. Jesus Christ, the living God. He have anointed the man of God. For them to, if they want or not. He have given him a vow.
Aliniambia atajenga maboma waliofilisiwa, waliopigwa utajiri wao.
He told him, you're going to build homes to the people that are bankrupt. That have been bankrupt.
Mungu anakwenda kuwainua upya tena.
God is going to elevate them again.
Say amen.
Say amen.
Jesus.
Yes.
Mfalme ni Yesu Kristo.
The King is Jesus Christ.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
He's the Lord of God.
Biblia inasema mfalme alituma watu.
The Bible says the king sent people.
Mfalme ni mkuu sana.
This king is a mighty person.
Yeye alituma watu.
He sends people.
Mungu alinituma mimi.
God sent the man of God, Bishop Elibariki Sumbe.
Amepata mahali pa kushukia.
He have to descend.
Na mimi nimekubali Mungu ashuke juu yangu.
And he is willing for God to descend.
Hata kama hutaki, utayaona matendo ya ajabu ya Mungu.
Even if you don't want it, you're going to see the amazing and awesome things.
Hata kama hutaki, utaona matendo ya ajabu ya Mungu aliye hai.
Even if you don't want, you're going to see the awesome things of the living God.
Hautakufa, utaishi.
You won't die, but you'll live.
I tell you, hautakufa, utaishi wewe.
Nakwambia, you won't die, but you live.
Umaskini wako kuanzia leo unafutwa katika jina la Yesu.
The poverty from today being deleted in Jesus' name.
Nilikuwa maskini, Mungu akaniita.
The man of God was very poor. God called him.
Pamoja na kuniita, nilikuwa maskini, sikuwa na chakula, lakini sauti ya Mungu ilikuwa juu yangu.
Instead of killing him, he was very poor. He didn't have food. But the voice of God was in him.
Niliteseka, majini yalitumwa kila kona ya kunikatisha tamaa.
He was suffering. Demons were sent everywhere to make him give up.
Wengine walinilaani, wakaniambia nitakuwa skeleton, wakanikatisha tamaa.
As I cast him, they told him he's going to be a skeleton. They made him give up.
Lakini nikienda kwa Mungu, ananiambia wewe ni cha Changu, usiogope maneno ya watu.
But when he ran to God, God is telling him, you're my servant. Don't be afraid of people's words.
Akaniambia simama kama Joshua.
He says, stand like Joshua.
Nilimwamuru Joshua uwe hodari na ushujaa mwingi.
I command Joshua, be a mighty and be courageous.
Ni mimi ninayekuamuru.
Now I command you.
Nikasimama, wanadamu wakapita walivyotaka, wakanisachi walivyotaka, walivyonitukana walivyotaka, wakanitumia na ajali walivyotaka, wakanisingizia maneno mabaya walivyotaka.
He stood. People passed. They searched how they wished. They abused him how they wished. They sent the accident how they want. They slandered him with evil words.
Lakini nataka nikwambie, nimechomoka katikati yao.
But I want to tell you, he came out of it.
Nimechomoka katikati yao.
He came out of it.
Unachomoka katikati yao.
You're coming out of it.
Unachomoka katikati yao.
You're coming out of them. Hallelujah. Oh yes. Oh yes.
Ukifungwa fahamu, unahitaji mtu wa kukufungua fahamu.
Once your mindset is bound, you need a person to set you free.
Hakuna atakaye kufunga, my friend.
No one gonna bind you again.
Walinifunga wakashindwa.
They bound the man of God, but they couldn't.
Kama nimefaulu leo, amekuja umeketi hapa, haijalishi umetoka wapi, haijalishi walikushusha mpaka wapi.
If he win, today you're here sitting listening. It doesn't matter where you come from. It doesn't matter how much they oppress you.
Mkuu alinituma.
God sent the man of God.
Leo wewe unafunguliwa.
Today you've been set free.
Wewe ni mkuu juu ya familia yako, mkuu juu ya huduma yako.
You're the might on your family. Your master of your ministry.
Wewe ni mkuu.
In believing God.
Sema amina.
Say amen.
Bwana anaambia nimekuhurumia,
God say, I have feel pity for you.
nitakufungua kuanzia sasa, maana amekuja na kilio na maombolezo.
I'm going to set you free from this moment. Because you came with grieving and the tears.
Ukisema Mungu nionekanie kwenye semina hii,
You say, God, please see me through to this day.
Bwana anaambia na mimi nimekuona mwanangu, nimekuona, nitakufungulia njia hizo, nitaondoa maskini, hautakithiri juu yako, utaitwa mbarikiwa.
God say, I have seen you, my son. I have seen you, my child. I'm going to make a way for you. I'm going to take away poverty. You're going to be called blessed.
Wamekuondolea ujasiri.
They took out your courageous.
Biblia inasema ujasiri una thawabu kubwa.
The Bible says, courageous have an award.
Leo Mungu anaachilia ujasiri.
Today God is releasing courage.
Maadui zako watakupisha kwenye njia yako,
Your enemy going to let you pass.
utapita katikati yao,
You're going to pass in the middle of them.
utapita katikati yao, utapita katikati ya maskini,
You're going to pass in the middle of them. You're going to pass in the middle of poverty.
utapita katikati ya waizi, utapita katikati ya wachawi, utapita katikati ya laana, utapita katikati ya mizimu.
You're going to pass in the middle of thieves. You're going to pass in the middle of witch. You're going to pass in the middle of curse. You're going to pass in the middle of idols.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Hili ni neno la Mungu, na Mungu anaongea kwa sauti yake kupitia mwanadamu huyu.
This is the word of God. And God is talking through this man.
Ninapoongea sasa, ufahamu wako unafunguka, umaskini unaondoka, vikwazo uliowekewa vinaondoka.
He has spoke right now. Your mindset has been set free. Poverty is leaving. Obstacle are leaving.
Jesus, Jesus.
Yes. Yes.
Usiangalie tena mazingira,
Don't look at the circumstances.
usizuiliwe tena na watu waliosema maneno mabaya juu yako.
Don't be stopped by people that speak evil words against you.
Leo ni siku yako ya kutoka.
Today is your day to get out of it.
Bwana anaambia wainue mikono yao juu.
God is telling the man of God, raise your hands up.
Kama unaamini Yesu ndiye anatoa watu kwenye maskini, inua mikono yako juu.
If you believe that it's Jesus set people free from poverty, raise your hands up.
Inua mikono yako juu. Kuna watu ambao walijiita watumishi lakini walioacha njia.
There are some people that they call themselves servants, but they left the way of God.
Ulipokwenda na sadaka yako, walikamata mikono yako, walikamata hizo uchumi wako.
Once you went with your offering, they capture your hands. They capture your financial.
Wao wanatesa mjini, wanapanuka, lakini wewe unanyong'onyea.
Now they enjoy themselves. They expand. But you shrink.
Bwana ananiambia walichukua haki yako, kibali chako, utajiri wako, wakakuachia maskini, wakakuachia kutukanwa na kukatishwa tamaa.
God is telling the man of God, they took your right, your favor, your wealth. They release poverty. They release abuse. And they're giving up.
Sasa hivi ninavyoongea, ulimwengu wa kuzimu unaachilia utajiri wako, ulimwengu wa anga unaachilia mikono yako, mikono yako inabadilishiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Now that the man of God is talking, the walls of hell is releasing your wealthness. The heavens space is releasing your hands. Your hands will be changed. In Jesus Christ, the evil spirit.
Kila aliyekamatwa kisukule, yes, angalia Jesus, Yesu yu hai, yeye yu hai, amefufuka, yu hai.
Everyone that will be captured with evil spirit. Yes. Jesus is alive. Jesus is alive. He rose again. He's alive. Spirit.
Ninaona watu waliofukiwa makaburini
The man of God see people that have been buried in the graves.
wakafanyiwa ibada na watu waliojiita watumishi ambao walijulikana majina, lakini wakakamata watu misukule, wakakamata vibali vyao, wakakamata uchumi wao, wakawanendea maskini, wakawazika makaburini.
They made a ritual with the people call themselves servants. That they knew it, they know. But they take people in captivity. They took their favor. They took their financial. They speak in poverty to them. They bury them in the grave.
Bwana ananiambia Malaika wameshuka wenye jina langu, wako kuzimu, wanawatoa watoto wangu.
God is telling the man of God, the angels have descended. They have the name of God. Till to hell. They are delivering my children.
Wengine wako makaburi, wanawafungua watoto wangu.
That is in the grave. God is setting them free.
Wanawafungua nini?
What are they by They take out poverty.
Wanaondoa maskini, wanafungua fahamu zao kwa jina la Yesu Kristo.
Deliver their mindset. In Jesus Christ's name. You have been set free.
Unafunguliwa sasa, unafunguliwa wewe.
You're free.
Hata kama huduma yako ilinenewa kuzimu, inafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, inafunguliwa.
Even if your ministry, they were cast by hell. It be set free. In Jesus' name. It's a free.
Yes.
Yes.
Utajiri unakurudia.
Wealthness is following you back.
Ulibadilishiwa mikono yako kwenye ulimwengu wa roho.
Your hands have been changed in the spiritual realm.
Leo unabadilishiwa.
Today, everything will be changed.
Leo unabadilishiwa.
Today, you're going to be changed.
Umaskini unaondoka.
Poverty is leaving.
Laana zinaondoka.
Curse is leaving.
Miungu inaondoka.
Idols are leaving.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Mauti iliyonenewa inaondoka.
The curse that will proclaim on you is leaving.
Sema amina, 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 amina.
Say amen, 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 amen.
Shika ufahamu wako.
Hold your mindset, hold your head.
Ufahamu huo ulioshika unawakilisha ufahamu wako wa rohoni.
The head you're holding is represents your mindset spiritually.
Baba, nafungua fahamu za watoto wako.
Father, I deliver the mindset of your children.
Haijalishi zilishikwa kwa miaka mingapi,
It doesn't matter for how long they've been captured.
lakini nazifungua kutoka sasa kwa kibali chako ulichoniagiza, na wafungua wote kwa jina la Yesu.
But I set them free from this moment. For your favor that you send me. I set them free, all of them in Jesus' name.
Na ninaachilia ulinzi juu ya fahamu zao.
And I release protection in their mindsets.
Na kutoka sasa asiwepo atakaye kuzuilia katika anga lake.
And from this moment, let nobody stop you in their heaven spaces.
Jifunue kwa njia ya kibinadamu waweze kukuelewa.
Review yourself physically so they can understand.
Kawafanikishe Bwana.
Go and develop them.
Ninawaombea baraka kutoka sasa.
I pray blessings over them.
Kila aliyewalaani laana irudi kwake.
Whoever curses them, curse is going back to them.
Kila aliyewatamkia mabaya, mabaya yarudi kwake.
Whoever speaks bad against them, the bad things are going back to them.
Ninawabariki kanisa lako.
I bless your church.
Ninalibariki watu wako.
I bless your people.
Nabariki ndoa zao.
I bless their marriages.
Nabariki uchumi wao.
I bless financially.
Nabariki uzao wao.
I bless their children.
Nabariki maisha yao.
I bless their lives.
Nabariki serikali.
I bless the government.
Nabariki mawaziri.
I bless all the people of the government.
Nabariki utawala.
I bless the leaders.
Nawabariki katika jina la Yesu.
I bless them in Jesus' name.
Nabariki kila huduma ambayo imezuiliwa na adui, ikafunikwa giza, na wakatuma mashambulizi ya kumtendea maneno mabaya.
By the enemy that was stopped by the enemy, was covered by darkness. And as I send the vengeance of evil words, I deliver those ministries.
Nafungua hizo huduma. Nafungua hao watumishi.
I deliver those servants of God.
Na watakasa.
I purify them.
Kila aliyewachafua achafuke sasa mbele yao, akataliwe mchana kweupe
Whoever have for them to be contaminated, for him to be seen in the day, in Jesus' name.
kwa jina la Yesu. Na watumishi hao na wainua mbele yako, wakastawi mbele ya maadui zao.
And I elevate the servants of God for them to be developed in the eyes of their enemies.
Tembea pamoja na wao.
Walk with them.
Asante kwa kuwabariki.
Thank you for blessing them.
Asante kwa kuwainua.
Thank you for raising them.
Asante kwa kuwapa utajiri na mafunuo na madhihirisho yakawe pamoja na wao katika jina la Yesu.
Thank you for blessing them with wealth and deliberation and the gold and go with them. In Jesus' name.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.